Ebana, kama wewe ulihusika kwa namna moja ama nyingine kusambaza picha au videos ambazo zinasemekana kwamba ni za msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia akiwa mkurugenzi wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize, basi kwa namna moja ama nyingine basi utawajibishwa. Huo ni kwa mujibu wa mwanasheria wa Harmonize ambaye leo hii ametoa barua rasmi kwamba wote waliohusika katika usambazaji wa picha au videos ambazo zina malengo ya kumchafua msanii wake ambaye ni mteja wake sasa Harmonize, basi watafikishwa mahakamani na sheria itafuata mkondo wake. Na kwa Harmonize mwenyewe amekana kwamba sio yeye ambaye unaona baba maumbile yake au nini kwenye hizo videos. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, niko hapa kwa ajili ya kukujuza kila kitu kinachohusiana na burudani. Mimi Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina tu la Rick Media TZ. Unaweza ka like pia page yetu ya Facebook, tunapatikana kama Rick Media. So huko utapata update nyingi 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 zaidi. Tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, sijawasahau na sitowasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. As I told you kuhusiana na sakata la Harmonize na Paula Kajala pamoja na Rayvanny, of course ndo issue ambayo ina trendi sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ili uweze kuikimbia hii, basi ni lazima labda uwe umelog out kwenye mitandao yako yote ya mitandao, kwenye akaunti zako zote za mitandao ya kijamii, au sio? Na story kubwa ni kwamba Harmonize anadaiwa kwamba alituma videos pamoja na picha kwa mtoto wa Kajala ambaye alikuwa mpenzi wake, anafahamika kwa jina la Paula. So baada ya hizo videos kufikia Paula, Paula kama amemfikishia pia Rayvanny, sijui na nini na nini zilifikaje kwa Rayvanny, we don't know actually. Na Rayvanny akaamua ku expose zile kwanza conversation za Harmonize na Paula ambazo zinasemekana kwamba walikuwa wanachati wawili hao. Na baada ya hayo kutokea jana bana, kuna videos ambazo zilikuwa zinatambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuna watu ambao wamehusika kuzisambaza hizo videos. Sasa mwanasheria wa Harmonize ameibuka na kusema kwamba kwa yeyote ambaye amehusika kwenye kusambaza hizo videos basi ni lazima atawajibika. Ametaja akaunti tu baadhi za mitandao ya kijamii ambazo wao wanasema kwamba ndizo ambazo zimehusika pia kwenye usambazaji. Wametaja akaunti kama ya Rayvanny, Baba Levo, Diva, Juma Lokole na wengine kibao, au sio? Wamewataja hapo. Nikusomee tu kile ambacho mwanasheria wa Harmonize anayefahamika kwa jina la Jerome Msemwa amekiandika. Ameandika kwamba taarifa kwa umma, tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha jongevu na sauti zinazomhusisha msanii anayejulikana kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashfu, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusika ni pamoja na akaunti zifuatazo. Namba 1, baby_udaku. Namba 2, Rayvanny. Namba 3, official Baba Levo. Namba 4, Diva the Boss. Namba 5, Juma Lokole. Namba 6, Bongo Trending _habari. Namba 7, Binti Kigoma, na nyinginezo na nyingine nyingi. Matendo hayo ni makosa kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba moja, tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomhusisha mteja wetu. Tunadai fidia ya mabilioni ya fedha. Namba 2, tunawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu na tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa. Imetolewa leo tarehe 14 April 2021 na Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize. Umeelewa? Huyo ni wakili mkuu wa Harmonize, ameweza kutoa huo ujumbe. Lakini pia Harmonize ameposti hiyo posta ambayo wakili wake ameshare, ameiandaa na kuandika maneno haya hapa. Taarifa kwa umma. Video zilizotengenezwa na kusambazwa mtandaoni zikiwa zinaonyesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine, kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua, kunidhalilisha na kuharibu brandi yangu ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya shilingi. Itoshe tu kusema moja, sio mimi. Narudia, sio mimi na sina maumbile yale. Namba 2, hiyo video inayoongea kwa sauti Nikiwa bafuni nilikuwa naongea na mtu wangu niliyekuwa naye katika mahusiano. Ni kawaida mtu kuzungumza na mtu wako wakati wowote mahali popote. Sitaki kujua aliyetengeneza ni nani au kaipataje, ila ninachosema ni kwamba yeyote aliyehusika na hili swala lililolenga kunichafua na kunidhalilisha, lazima, narudia, lazima atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri watu wasiokuwa na hatia. Namba 3, hiyo unayoiona hapo ni orodha fupi tu ya majina ya watu ambao pengine hutowaona tena hapa Instagram. Watanilipa faini kubwa ikiambatana na kifungo juu ili iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria itafuata mkondo. Akaweka emoji ya kushukuru, jopo la wanasheria wangu wapo kazini. Akamalizia na emoji ya tembo. Bana, Harmonize huyo. Harmonize ameibuka baada ya sakata lake bana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kawajaza watu kwenye 18, kawajaza, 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 wameziachia. Mwisho wa siku kaamua kufungua kesi. Mwanasheria wake ameamua kwenda mahakamani na kufungua kesi, na inasemekana kwamba ni mabilioni ya pesa kama ambavyo wenyewe amesema hapo. Harmonize atayadai kama fidia kwa wale wote ambao wamehusika kusambaza videos hizo pamoja na picha hizo ambazo Harmonize zingine amezikana, amesema kwamba yeye ahusiki kwenye hizo videos, lakini ile ambayo ina trend akiwa anaongea na simu na sura yake inaonekana, basi ilikuwa ni video ambayo ni kweli alikuwa anaongea na mtu ambaye alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ila hizo zingine ambazo zina trend yeye hahusiki na sio yeye. Unapaswa kulijua hilo bana. Sijui mambo anakuaje, sijui uko upande gani hapo mwenzangu mpaka sasa. Of course haya mambo ya kusambaza picha pamoja na videos kwenye mitandao ya kijamii ambazo sizo nzuri, kiukweli kabisa kila siku tumekuwa tukipewa semina kwamba si jambo zuri kusambaza hizi video. Inawezekana ukawa umesambaza kwa ushabiki tu, lakini madhara yake huwa ni haya kama haya hapa ambayo Harmonize anasema. Unajikuta unamshabikia, upo upande fulani unashabikia labda jambo la msanii fulani au la mtu fulani limetrendi, ukaposti na wewe, mwisho wa siku sasa na wewe unakuja kuwa hatiani, alafu mwisho wa siku wale watu ambao upo upande wao wasije kukusaidia chochote. Je, kwa wale ambao hawana wanasheria strong au hawana pesa nzuri za kulipa wanasheria wakasimamia kesi zao, unafikiri mwisho wao utakuwa upi? Wapo ambao watakuwa na uwezo labda kupambana juu ya kesi hii, lakini kwa wale ambao wenzangu na mimi sasa ambao mmeshare kwenye mitandao ya kijamii, nini impact ya kile ambacho mmekifanya? Mwisho wa siku unajikuta mtu unaozea segelea kwa mambo ambayo ulikuwa na uwezo wa kuyaepuka, na kila siku serikali yetu imekuwa ikipinga sana swala zima la kusambaza picha au videos ambazo sizo sahihi za mtu kuzishare kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Wewe una maoni gani juu ya hili na Harmonize kujitokeza sasa ikiwa ni baada ya siku mbili tatu zimepita toka mambo hayo yaanze kutrend kwenye mitandao ya kijamii? It's like Harmonize alikuwa anawajaza watu kwenye 18 wajae, then yeye afanye mambo yake. Ndio kitu ambacho kinaonekana hapa, au sio? Mimi nitaendelea kukujuza kila ambacho kinaendelea. Naitwa Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter unaweza kutucheki huko pia. Kwa upande wa Instagram sisi tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook unaweza kulike page yetu tunapatikana kama Rick Media, lakini pia YouTube Rick Media, bila kusahau Twitter Rick Media TZ, au sio? Bye bye.